Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Jana matokeo ya kidato cha sita yametangazwa na wanafunzi wamefanya vizuri sana, nazipongeza shule ambazo zimejitahidi pamoja na wanafunzi mbalimbali. Lakini miongoni mwa changamoto au swali ambalo nimekuwa naulizwa kwa wingi tokea jana ni kuna wanafunzi wengi ambao hawakufanikiwa kupata zile principal pass za kuendelea na chuo, wamekuwa wanapiga simu na kuuliza ni kitu gani wanaweza kufanya. Mimi nimekuwa nikiwashauri, lakini nimeona kuna haja ya kutengeneza video hii ambayo kwa mwanafunzi yoyote ambaye hajapata kibali au nafasi ya kuendelea, kwa maana ya kupata zile pasi za kuendelea na chuo kikuu. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment. Na ninaenda kukupa tips kadhaa ambazo zitakuwezesha wewe kuendelea na chuo au vitu vya kufanya ili kama endapo umefeli au hujapata ile nafasi ya kwenda chuo, matokeo yako hayaridhishi, ni kitu gani ufanye. So let us jump to the topic. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye kama endapo matokeo yametoka ya kidato cha sita na kwa bahati mbaya haujazipata zile principal, kwa sababu kimsingi ili uweze kwenda chuo kikuu lazima uwe na kuanzia principal pass mbili ndio uweze kujiunga na chuo. So kama umekosa hizo pass na hujui cha kufanya, jambo la kwanza utakiwa kufanya basi ni kurudia mtihani. Hii ni option ya kwanza ambayo wanafunzi wote ambao wanatarajia kuendelea mbele wakashindwa na bado wana mpango wa kwenda mbele waga wanafanya. Kwa hiyo kama una ndoto ya kwenda chuo kikuu na unatamani sana, basi rudia mtihani ili kuitafuta hiyo pasi moja ambayo unahisi umeikosa au pasi mbili ambazo unahisi umezikosa. Na kurudia mtihani, dirisha tayari limeshafunguliwa na baraza la mtihani kwa wanafunzi ambao wanahitaji kurudia mtihani. So kama na wewe ni miongoni mwa ambao unatarajia, unawaza au unafikiria, ndio muda. Kwa sababu gani? Kwa sasa hivi tunasema kwamba ile dirisha lililofunguliwa kiwango cha kulipa ni shilingi 50,000 kwa sasa. So ukichelewa zaidi itapanda na kufika 65,000 na mwisho wa siku dirisha kufungwa, kwa sababu limefunguliwa tarehe 1 mwezi wa 7 na litafungwa tarehe 1 mwezi wa 9 na kisha litafunguliwa wa 10 na kufungwa tarehe 31 mwezi wa 10, ambayo itakuwa hiyo ni pamoja na penalty. Kwa hiyo kama unataka kurudia mtihani, kama unataka kuendelea na umekosa pasi kadhaa, basi rudia mtihani. Lakini option ya pili ambayo inaweza ikakusaidia au itakuwezesha wewe kuendelea au kupiga hatua kufikia malengo yako, unaweza ukaenda kujiunga na vyuo vya kati, yani ukaanza kusoma diploma na mwisho wa siku ukaendelea na bachelor. So kama unahisi umefeli na unaona una pasi ambazo hazikuruhusu kwenda chuo moja kwa moja, ni vizuri ukapita njia nyingine ya kupita vyuo vya kati, kwa maana ya kuanza kusoma zile diploma, kwa sababu wewe kwa sasa form 6 huwezi kuanza certificate. Wewe unaanza moja kwa moja diploma na mwisho wa siku utajiunga na bachelor. Lakini kama na hiyo itakuwa ni ngumu sana na bado una ndoto, mimi nafikiri kuna haja nyingine kwa wanafunzi ambao wako kule JKT. Kule nako ni sehemu sahihi ya kutokea, kwa maana ya katika maisha. Kama unaona hii zote zinakuchanganya na unahisi kwamba huwezi kuendelea mbele, labda hutaki kuendelea na chuo na nini, basi kama umepata nafasi ya kujiunga na JKT, tumia nguvu kubwa huko, kwa sababu elimu yako inakuruhusu kujiunga na kazi yoyote, kwa maana ya hizi taasisi za majeshini, lakini bado pia una nafasi ya kujiendeleza utakapokuwa huko. Kwa hiyo tumia nguvu katika hiyo JKT na sehemu zingine ambazo umepata na itakusaidia. Lakini tofauti na hiyo pia unaweza ukajiendeleza katika vyuo vya VETA, ambavyo katika vyuo vya VETA unapata fani mbalimbali ambazo hizo fani zitakusaidia wewe kujiendeleza katika maisha ya kila siku. Lakini option za mwanzo zile mbili ndizo sahihi ambazo zinaweza kukuwezesha wewe kujiunga na chuo kikuu. Thanks for watching my video. Is me Teacher D. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuombe basi usiache kusubscribe katika hii channel. Tunapeana update na mbinu mbalimbali za kufanikiwa katika masomo. Na stay tuned kwa sababu anytime tutaanza kusoma kwa wanafunzi wa O level pamoja na advanced. Thanks for watching. See you next time. Bye bye.